Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka na niko na MNANDI JR, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka na pointi ya msingi, sisi tukiwa wawili, mimi nikiwa na MNANDI, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikawa vizuri kabisa. Lakini nikupe habari njema ni kwamba leo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo kama uko pale Dodoma basi kiwanja cha kwenda kutembea ni pale Brand Hotel ambapo wanapatikana kisasa pale mtaa unaitwa Nyumba 300 mkoa wa Dodoma. Ni hoteli kubwa kabisa ya kifahari, na hoteli hii bwana utapata accommodation nzuri pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma, lakini pia utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakaribisha sana kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano. Lakini Jumamosi leo kunakuwa na pool party, unaweza kufika na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kuenjoy uzuri wa Dodoma. At Brand Hotel kwenye Instagram ndio wanavyopatikana. Utaweza kuona mandhari nzuri, lakini pia unaweza kuona picha nzuri kabisa, vyakula vizuri. Lakini kitu kizuri ni kufahamisha ni kwamba wana baa kubwa kabisa ya kisasa, wale ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zikiwa zinapatikana pale, lakini pia wale ambao wanakunywa soft drink, hard drink zote zinapatikana pale Brand Hotel. J&R Mtita Unisex Saloon wanahakikisha muonekano wako, style mpya ya nywele inaanzia kwao. Fanya hivi, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi. Unaweza kufika pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au hapa Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Unaweza pia fika pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pia pana saluni ya kike. Pana saluni kubwa sana pale, kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana pale. Huduma ya kutengeneza kucha kwa dada, huduma ya kuweka kope, lakini pia na huduma nyingi sana. Tumekufungulia tawi jipya kabisa pale Tuangoma kwa Sako, na pia tuko pale Kibada shule mkabala la shule ya msingi Kibada. At official jrmtita_unisex au Instagram, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, tunafahamu tayari Simba Sports Club wameannounce hivi karibuni wataenda kutoa uzi wa kimataifa kama utamaduni wa vilabu vyetu hapa nyumbani, kuanzia hatua ya makundi mpaka kwenda robo finali huwa wanatoa uzi wa kimataifa. CAF Champions League pamoja na Confederation Cup ndio utamaduni. Hapa niko na shabiki wa Simba, yeye ataniambia vile ambavyo wao wanapokea wana Simba, wana hamu kiasi gani kuweza kupokea uzi mpya wa Simba Sports Club, uzi wa kimataifa, na wamejipangaje kuweza kushambulia huko sokoni. MNANDI JR na majibu mengi sana, tumezungumza vingi sana wiki iliyopita, last week. Wiki hii tumeonana tena kwa ajili ya kuweza kuzungumzia soka. MNANDI, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Kaifa hali sheikh?
Mimi niko vizuri kabisa bwana MNANDI. Naona weekend iko vizuri sana kwako bwana.
Hata kwako naamini iko vizuri, sio kwangu tu. Labda kuna watu wengine ndio kwao haiko vizuri ambao wako mahospitali huko, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awafiki warudi kwenye shughuli zao, lakini naamini na wewe mpaka tumekutana hapa nadhani uko sawa.
Tumeona kwa katika mitandao ya kijamii vingi vinazungumzika hivi sasa, lakini kubwa wana Simba kujiandaa kupokea uzi wa kimataifa. Wewe kama shabiki wa Simba, kipi ambacho kinakuja kichwani kwako pale ambapo uzi utapotoka?
Mimi naamini kama ile ya NBC Premier League na mashindano ya Champions League hatua ya awali mchujo, tulivaa uzi wa kibabe ambaye nilikuwa nikipita mtaani basi nikimkuta shemeji na wadogo zake na safiri nao. Sasa hii naamini naondoka na kijiji. Yani nikipita inakuwa na msururu wa watu, sio kuondoka na familia tu. Sababu ile ni trailer tu, picha bado. Je, picha lenyewe maana yake ndio litakuwa uzi ambao utatambulishwa siku mbili zijazo kutoka sasa kabla ya kuelekea kwenye mchezo wetu huo unaofuata kati ya tarehe 22 ama 23. Mimi naamini binafsi tutakuwa uzi wa kibabe, uzi wa mtoko, uzi wa kuenjoy yani. Yani ule ambao tuliokuwa nao sasa hizi. Yani kama ndo tumeununua jana, kumbe tayari tumeshauvua na kuufua na kuufua yani. Yani binafsi ile huwa tunaanikia ndani kwa sababu tunaogopa kwamba ndugu zetu wale panyalodi wanawezekana wakaupitia. Kwa binafsi mpaka sasa bado ninao. Maana uzi wa msimu uliopita niliuanika ndani ya dakika 15 mtu akapita nao ule mweupe. Kwa hiyo msimu huu binafsi naanikia ndani tu. Kwa hiyo naamini huu utakaotoka utakuwa mara tatu ya ule ambao umetoka. Sio wenzetu wametoa nyavu wakaona haifai, wakarudi tena sokoni wakatoa nyavu nyingine. Lakini bado haiuziki. Tunaambiwa sasa hivi ukipewa moja unapata na pisi tatu za ziada. Upi?
Wewe sio mwana Simba wa kwanza kuzungumza kitu kama hicho.
Si tumeona taarifa zilizopo hata Sunderland pale zipo pale ukienda pale. Nenda pale Sunderland pale Kariakoo zipo pale. Ukifika utapata moja ambayo utanunua kwa pesa yako, lakini pesa yenyewe manake sio ile walioitangaza awali, ni chini yani. Sawa, lakini pia utapewa na tatu za ziada manake bonus. Kwa hiyo binafsi hata wewe unaweza ukaenda pale ukajipatia bonus, ukaenda kugawa huko hata kama huna familia ambaye wa upande huo unaweza kwenda kuwagaia vile vile. Lakini binafsi Simba Sports utapata jezi moja tu. Ina maana kama ikipunguzwa bei maana yake ni atipunguzwe, lakini hakuna bonus ya kupewa kwamba utapewa tatu ama mbili. Hicho kitu kitakuwa hakipo. Utapewa huo huo mmoja, utaenda kudumu nao. Kwa binafsi naamini huu utakaotoka kwa wana Simba, tujiandae na pesa saizi mfukoni mapema.
Hawezi kufeli wewe. Kama zile alizozitoa tu ile ya pre-season ambayo yenyewe tulihitaji. Lakini mpaka sasa wamevaa viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sasa ile jezi tulihitaji sana, lakini tumeikosa, lakini naamini inayokuja itakuwa mara tatu yake. Hata wewe Babu Ali utauvaa. Wewe mwenyewe uruki lazima uvae yule.
Mimi niko tayari kuvaa uzi za timu zote hapa Tanzania.
Amna, utavaa nyavu bwana. Wewe utavaa jezi, huwezi kuvaa nyavu. Ile nyavu ya kuvulia samaki unaweza kuvaa matundu matundu kila kona, hiyo jezi.
Jana tunaizungumzia hapa tunazungumzia jezi za timu zote nimesema.
Timu nyingine timu gani?
Azam FC, Singida Black Stars na Namungo.
Sasa wengine si utavaa tu kama vile mtoko wa kawaida tu. Sio kama jezi, unavaa kama mtoko wa kawaida. Lakini ukitaka kuvaa jezi utavaa jezi ya Simba Sports. Hiyo ndio itaitwa jezi. Au wengine wana nyavu, wanashiriki mashindano gani? Au wengine au unaowataja wanashiriki mashindano gani? Au zitakuwa kama t-shirt za kawaida tu.
MNANDI, wewe kuongea bila kuipasua Yanga huwezi kabisa bwana.
Kwani nimewataja hapa? Mimi sijawataja hapa. Mimi nimehitaja Simba Sports. Au umewataja wewe wengine, lakini nikwambia kwamba hao wanashiriki mashindano gani? Hao manake ukivaa kwa maana uko umevaa t-shirt, sio jezi, t-shirt za kawaida tu. Ukienda dukani unanunua, unatembelea tu mtaani. Lakini ukitaka kuvaa jezi, njoo Simba Sports utavaa jezi kweli. Jezi ya kampuni inayojulikana duniani ya dola. Sio unaenda kuvaa jezi imetengenezwa KTM hapo. Hiyo jezi. Sio nyavu za kuvulia samaki.
Sawa. Sawa MNANDI, kupasuana mnapenda sana bwana nyie watani wa jadi, lakini umesikia pia kauli ya afisa habari wa upande wa pili pale Young Africans alikuwa akiwahojiia bwana kuhusu baadhi ya ahadi ambazo alikuwa amezitoa mzabuni wenu. Nyinyi mnapokeaje kwenye hili?
Kwanza tunamwambia tu afocus na klabu yake ambaye imemwajiri. Kama anatamani kuja kuajiriwa Simba, basi aseme, kwa sababu Simba Queens hatuna msemaji. Kama anataka kazi Simba, andike barua aombe akawe msemaji wa Simba Queens.
Msemaji wa timu si mmoja tu, taasisi nzima.
Kule nako vile vile ni sehemu inayojitegemea, lazima tugawe majukumu. Kwanza inaonekana huyu anatamaa, anataka kazi, aandike barua alete Simba Sports, atapata ajira kule Simba Queens, akawe msemaji wa Simba Queens. Maana inaonekana ana hamu sana ya kuisemea Simba. Sasa kama ana hamu asipate shida, alete barua binafsi. Naamini viongozi ni waadilifu, watampa ajira kule. Ataenda kuwasemea kule Simba Queens. Sababu naona ana hamu ya kuizungumzia Simba, kwa sababu ni mambo atakuwa awaachie wenyewe wenye Simba yao. Mimi kama mwanachama na mashabiki ndo tuna haki ya kujaji ahadi za Jayrutty, sio wewe. Au na sisi mbona kule hatujaji? Wameahidiwa watajengewa uwanja, saizi huu mwaka wa 4 uwanja hakuna. Tunaona wamepokea hati pale wanashangilia. Hasa hati uwanja. Hati si kama barua ya uchumba tu, unaweza ukaoa kwa sababu ukimwona binti anakusumbua ipeleka barua kwa wazazi wake. Utakabidhiwa chumba pale, utalala, utakula biliani, mwisho wa siku unagaili. Ukiona hela yako barua uliotoa imeisha unagaili.
Pia kusemea msemaji, kupitia msemaji wenu sema mnajaji vitu vya Yanga au ni Ahmed Ally waga anaandika pia?
Inategemea sasa ni kitu cha namna gani na kijaji yeye. Hicho anachokijaji yeye ni kitu cha namna gani? Sio unaitisha place kabisa nini unaenda kuzungumzia eti Eliza. Anaongea kila rahisi Eliza. Kwani si juzi tukaongea pale kwenye place yao, ukiacha ile alozungumza kabla karudia tena tu kwenye place. Sikaongea tu juzi tu kwenye place. Eti ataanza kuzungumzia zile ahadi. Sasa unazungumzia ahadi za timu gani? Zungumzia kwamba kule mmeahidiwa uwanja mpaka leo hakuna. Mmesema mchakato wenu wa mabadiliko utakamilika kwa wakati kuliko wa Simba wa kihuni. Mpaka leo kimya, hatujui umefikia wapi. Anaenda kuzungumzia eti wanaanzisha shule. Shule? Unaanzisha shule mwenyewe hujasoma. Unaenda kumfundisha wewe mtoto. Wanaanzisha shule ni wale ambao washapita darasani, ndio wenye mamlaka kwenda kuanzisha shule. Wewe hujasoma unaenda kuanzisha shule. Shule hiyo unamfundisha nani? Ukawatafute walombo wenzako ndio wawafundishe. Watamfundisha nani sasa? Kati wao wenyewe hawajasoma.
MNANDI, tatizo unapinga vitu vya kimaendeleo.
Kile sio vitu vya kimaendeleo mimi napinga. Wakati unafanya hivyo vitu vya kimaendeleo, wewe mwenyewe una maendeleo? Au unataka kuwafaidisha watu wakati wewe mwenyewe unakonda? Eti wewe ushawahi kuona unamfaidisha mtu afu unakonda? Ndio kama Maichi Doctor anakuambia nataka nikupe utajiri, akatia analala kwenye kijumba ambaye kimebomoka. Mvua ikinyesha tu anamnywa. Alafu anakuambia nataka kukupa utajiri. Wewe huoni kama ni uongo? Sasa ndio hicho anachokifanya nyuma mwiko. Hata wale watoto niliowaona pale, wale watoto wote niliowaona pale, wa wale watu maisha laini. Yaani hela zao zinawasha. Ndio maana wameweka pale kiingilio kuanzia 400,000 500,000. Wala hata kuambia milioni 10 kwa mwezi wanalipa. Si hela zao hazina kazi. Wale watawapiga kwa sababu ni mfumo unaonekana Halibu kashafeli kutoa pesa zake, zinaonekana kwamba hazirejei kwenye taasisi yake, zinaonekana zinaenda kutokomea. Kwa hiyo kamwambia engineer, tafuta mradi ambao utaona unafaa kuiendesha hiyo klabu. Kwa sababu kila siku nakupa hela kwenda kunisajilia wachezaji, mwisho wa siku sasa ndio unaenda kunipiga sasa. Baada ya kuleta wachezaji unaleta wabeba viatu. Sasa unaleta wabeba viatu ndo maana yake nini? Wale wameajiriwa waje kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa hizi wameanzisha hiyo shule. Hiyo shule wanayoianzisha sababu kubwa ni kwenda kutafuta ruzuku ili wawalipe mishahara wachezaji wao. Mara wengine huku wakidai tu wanapigiwa mkeka.
MNANDI, hivi ni vitu vya maendeleo kwenye klabu nyingine.
Lakini umekuwa kuviongelea kama ndani ya klabu ya Simba. Inabidi MNANDI uizungumzie Simba yako. Hiki ndio kitu ambacho pengine kinawakera sana mashabiki wa Young Africans kwako.
Mimi sio msemaji wa klabu ya Simba. Sawa? Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini mshabiki pia wa klabu ya Simba na mshabiki pia wa mpira. Kwa hiyo nikiona watani zangu wanaenda tofauti, nina haki ya kujaji, na ndio maana nimemjaji Ally Kamwe kwa sababu yeye ni msemaji wa taasisi. Kaajiliwa na nyuma mwiko, hajaajiliwa na Simba. Anatakiwa azungumzie mipango ya Simba, masuala ya ahadi na nini ya Simba. Yeye kuna masuala ya utani, atakuwa azungumzie utani. Sasa ukijadili ahadi wewe sio utani, maana wewe unampushi Jeruti avifanye vile vitu. Maana anatunufaisha sisi. Haya basi tayari likishanunuliwa. Yeye Ally Kamwe atapanda hilo basi. Eti mchezaji kasajiliwa, atacheza nyuma mwiko. Si anacheza Simba. Maana anaendelea kutupushi sisi, mtu wetu afanye vile vitu ili sisi tuendelee kunawili. Kwa hiyo mimi namstua akumbuke majukumu yake, aache kufanya kazi ambayo haimuhusu. Ndio maana yangu kubwa. Lakini kama mimi nina haki ya kuwakosoa na nina haki vile vile ya kuwaambia ukweli wanachokifanya sicho. Umeona? Kwa hiyo hicho wanachokifanya sio, ila najua kwa nini wameanzisha hiyo academy. Wanaanzisha hii kwa sababu maalum, wapate pesa ya kulipa mishahara wachezaji wao. Eti kiingilio 400,000 500,000. Eti 400,000 500,000. Hivi mgonga ulimbo anaweza kapeleka mwanae kwa 400,000? Eti mgonga ulimbo anaweza kapeleka mwanae kwa 400,000?
Ila ni biashara sasa hivi MNANDI.
Wao biashara wanataka kumuuzia nani mchezaji? Au kina Mzize tu wamewatoa kwenye bodaboda wameshindwa kuwauza. Sasa hizi wana majeraha, wamekosa hela na wao wanashindwa kuwatumia kwenye mashindano. Je, wangemuuza? Sasa hizi wangepata hela kusajili wachezaji hata watatu wenye ubora. Pengine wangewasaidia kwenye hatua hii ya makundi. Sasa hizi wanahangaika, wanaanza kuwa mama viwanja. Sasa kama mnakataa viwanja kachezeni baharini basi. Kama viwanja mviwezi wakacheze baharini. Maana washafeli hawa. Umeona? Hawa maana washafeli. Sasa leo tu unaanzisha shule. Huyu tu mlomchukua kwenye bodaboda mmeshindwa tu kumuuza. Alafu unaanzisha shule ndio utamuuza. Huyo mtoto unaanzisha kwenye hiyo shule akishasoma kitimu unamuuza. Huu ni uhuni, huu mfumo umetengenezwa wapate hela kulipa mishahara. Mimi nawajua hawa. Sio kwamba hiyo shule walioianzisha kwamba wana nia njema, kwamba watoto wakasome pale wacheze mpira ili waufahamu mpira na wanufaishe nchi. Sio kweli, wana malengo manufaa yao binafsi.
Inawezekana leo hii mchezaji ambaye atapatikana pale anaweza kucheza hata kwenye klabu yenu MNANDI. Kwa sababu sidhani kama eti ni academy ambayo itamkuza mchezaji then abaki kucheza Young Africans.
Hiyo mimi sijakataa, kwa sababu hata wachezaji wetu sisi ambao wanatoka kwenye timu yetu ya vijana washai kucheza nyuma mwiko. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sishangai kwenye hilo.
Kitu cha maendeleo.
Ni kitu cha maendeleo, lakini wakati unaanzisha maendeleo, wewe kwa kulala unapo. Wewe shule hujasoma, unaanzaje ukaanzisha shule? Na wakati hujasoma, wewe mtoto unamfundisha ataelewa nini wakati hujasoma? Watakuwa wafanya hivyo ambaye tayari wao wenyewe wamesoma. Wapo walimu wa kufundisha wakati hujasoma. Huyo mwalimu hata ukimleta akikuongopea kwamba mtoto wako yuko hivi, wewe utakubali hata kitu cha uongo, lakini binafsi ukiwa umeenda shule, hata mwanao unapompeleka shuleni anaporudi utakuwa ukague madaftari yake. Ah, wewe madaftari kusoma hujui unakagua nini? Utaangalia picha, utaangalia vile viumbo walivyovichora mule.
Ndio maana wakawekwa wataalamu.
Hao wataalamu watakufelisha tu, na ndio maana wamenunua ushauri kwa sababu hawajitambui. Wewe kusikia ushauri unanunuliwa duniani. Ushauri unaombwa, lakini wao ushauri wamenunua bilioni 1. Eti na La Liga. Yaani hao jamaa wanapenda sifa za kijinga. Oh, wanakuja kuzindua hicho kituo cha watoto nani? Pitso Mosimane. Aliyewahi kuwa kocha wa National Real. Yaani wao wanapenda sifa za kijinga ambaye hazina maana. Yaani sifa za kijinga. Yaani ningemwona wanamleta huyo Pitso Mosimane wakati wanaweka jiwe la msingi pa. Ujenzi unaanza pale Jangwani, ningeona wana akili sana. Lakini wanamleta Pitso Mosimane wanaenda kuzindua kituo cha watoto afu Muhimbili kule. Kule Muhimbili ndio Jangwani kule. Kule ndio kwenye viwanja vyao kule. Kama sio uhuni kumbe nini? Ule wizi.
Hiki kitu kingetokea kwenye klabu yako MNANDI, ungeongea jinsi hivi ambavyo unavyoongea?
Kwenye klabu yangu at least, kwa sababu klabu yangu tayari ina viwanja. Hakuanzisha jambo kama hili ni jambo la kawaida. Na ukifuatilia katika watu ambao wameanzisha timu za vijana, sisi ndio wa kwanza kuanzisha timu ya vijana. Wao walifosiwa ndio wakaja kuanzisha hivi karibuni. Kwani nani kaanza kuanzisha timu ya vijana kama sio sisi? Na tumetoa wachezaji wengi wapo kwenye vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi. Vijana ambao wamepita Simba. Kwa hiyo binafsi wao manake wanaiga kwetu sisi, lakini mpaka sasa sisi tushasema kwamba huo tunayo huo mchakato tunao, lakini hatutaweza kutimiza mpaka tuhakikishe kwamba tayari tushakamilisha, tumeshajenga hosteli zipo. Umeona bwana? Ndio hivyo vitu tuvianzishe kwa sababu viwanja tunavyo. Sasa wao kurupu kurupu wanaanzisha shule. Sasa unaanzisha shule unalala wapi? Ah, wezi. Huu ni mfumo wa kutaka kuwapiga hela wana mabwenyenye ili walipe mishahara. Halibu kashagoma kutoa hela kwa sababu engineer kampige Halibu msimu kagoma kuwaletea watu ambao wanakaa benchi. Eti muda wote wanabeba viatu vya kina yao kwasi huko. Sasa si dharau hizo. Wewe umeletwa uje kukubeba viatu hapo umekuja kucheza. Kwa hiyo sababu hiyo ndio nimemwambia Halibu, kamwambia mimi sitoi hela yangu. Hao wachezaji kina Andambwile si kina nani wanaodai hela utatoa mfukoni mwako uwalipe.
MNANDI hujawahi kuikubali Yanga. Dhahiri kabisa mtazamaji wangu anaona MNANDI anaongea chuki.
Kwa mtu ambaye hajaenda shule ataona mimi naongea chuki. Lakini tukikaa tukipekua kwenye uhalisia utakuja utakubali tu. Wewe unaanzisha hiyo academy. Je, tujiulize wewe unapo kwa kulala? Timu yenyewe kubwa sehemu ya kufanya mazoezi wamekodi hawana. Leo unaanzisha shule, au watoto wanaenda kukaa wapi?
Viwanja wanavyoenda kuchezea huo mpira wapi? Eti Muhimbili. Muhimbili kule tunapeleka wagonjwa kule. Kule Muhimbili tunapeleka wagonjwa, sio watoto waende kusomea mpira. Sasa wewe kule tunakokwenda sio wagonjwa kule. Mimi nipeleke mtoto wangu anaumwa kule mpaka nimpeleke Muhimbili. Kwa huu ni uhuni ambao unaendelea. Waachane na huu uhuni. Wafocus kwenye mechi zao za kimataifa ambao wamezipeleka New Amaan Zanzibar kwa Mzee Mwinyi. Hivyo ndio vitu watakuwa viangalie saa hizi, sio kuanzisha academy saa hizi. Umeona bwana? Na kati hiyo timu kubwa tu inakushinda. Wachezaji kila siku wanagoma, wakigoma tu wakidai hela zao na waweka benchi. Watu wakilibua jambo ndo mchezaji anarudi anapewa nafasi anacheza. Sasa usiuhuni huu. Tena unaanzisha academy. Huu uhuni. Mimi naamini wale wagonga ulimbo wote zena kama watapeleka watoto wao. Hata pale wangeweka hata laki, lakini wameanzia 400,000. Wanataka hela kulipa mishahara. Wauni hao jamaa.
Shida yako ni kiingilio.
Kiingilio hicho kimewekwa, kuna watu wana hela zao zinawasha. Sababu hata watoto nilioona pale wote wale shombe shombe wale, maisha laini. Kila kitu kiko ndani humo humo. Ndio nilioona pale. Wewe kumuona pale mtoto wa mgonga ulimbo umemuona pale? Pale ulimuona? Ah, tuseme ukweli. Mgonga ulimbo umemuona mwanae yupo pale.
Bila gharama MNANDI.
Mpira gharama si ndio? Starehe yoyote ni gharama. Sawa? Starehe yoyote ni gharama. Wewe ukitaka starehe lazima ugaramie.
Ndio maana unabidi gharamia MNANDI.
Ah, lazima ugaramie.
Kwa nini Benjamin Mkapa unaingia si unagharamia?
Sawa, anatoa pesa lakini inategemea na daraja la kutoa pesa. Na daraja lenyewe kutoa pesa. Ufikiri mgonga ulimbo mwekee 400,000, 500,000 atatoa. Eti kwa kisa tu mwanae aje kusoma kwenye kituo chako ulichokianzisha wewe. Hawezi kutoa hiyo. Mbona Azam hawatoi, hawachukui gharama hiyo? Na wana hosteli zao, wana viwanja vyao. Kwa nini wewe mgonga ulimbo tu ukaeke gharama hiyo? Nyuma mwiko wamewekelea huu mfumo ili wale mabwenyenye wapate hela walipe mishahara. Hamna kitu kingine cha kuanzisha ile academy. Sawa, huyo Masomani atafungua hapo na wale watoto wa mabwenyenye nimewaona pale kibao wanalukaluka pale. Lakini hao ndo kivutio kama ile karata tatu. Kikundi chote unachokiona pale wote ndo wale wale. Utakuta kina mama pale lukuki. Wote wanajifanya wanacheza ule mchezo na wanajifanya wanakula ili uje wewe akupige, ndio wanachokifanya nyuma mwiko.
Maana wewe ni MNANDI JR, ameongea mengi sana bwana MNANDI. Ukianza kupiga naye story bwana, mtaongea mpaka basi. Kwa hiyo si huwaga tunakata story zake. Lakini ana mengi sana ya kuongea. Sisi tukiwa tumezungumza mengi, wewe pia una kitu ambacho pengine ulitaka kuchangia, unaweza kukiachia hapo chini, lakini pia kwenye comment section ya pale kwenye Instagram nenda kupitia JR Mtita TV. Tumerudisha akaunti yetu ya zamani JR Mtita TV, unaweza kuachia comment pale, na Instagram yetu ndio hiyo kwa sasa. Lakini pia unaweza kutembelea Facebook page J&R Mtita TV, na pia unaweza kutembelea TikTok page yetu ni JR Mtita TV. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, pia anawapendezesha wakazi wa Kigamboni. Lakini kikubwa zaidi, tukitoka hapa atalipia ila tangazo. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha muonekano wako unakuwa bora sana, muonekano wako unakuwa maradufu. Tunajali mteja wetu. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Buguruni Rozana pale mkabala na koteza polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au unaweza kufika pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika, ambapo ni hapa ambapo tunapozungumza sasa hivi nikiwa na MNANDI. Lakini pia kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pale Mikwambe pana saluni pia ya kike ambapo pana huduma nyingi sana hivi sasa, huduma mpya kabisa ikiwa imeboreshwa ya kubandika kope, kucha, zote zinapatikana pale kwa wadada pamoja na wakina mama. Weekend kama ya leo bwana, ukifika pale utaweza kuenjoy sana kwa sababu weekend bwana inakuwa ni very special. Lakini kitu kikubwa kwa wakazi wa Tuangoma bwana, tumekusogezea tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Tuangoma kwa Sako pale ni tawi ambalo jipya kabisa pale Big Shangwe pale tulikuwa tuna tawi, sasa limehamia pale Tuangoma kwa Sako. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahitaji huduma basi unaweza kufika pale. Tembelea Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia kwa yule ambaye hivi sasa unafika Dodoma au pia unahitaji kwenda Dodoma na unawaza utapata wapi huduma bora kabisa ya malazi, huduma bora ya chakula, lakini pia ukaweza kuenjoy uzuri wa Dodoma, basi fika pale Brand Hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300. Brand Hotel wanakukaribisha sana siku ya leo kwa sababu leo ni weekend na weekend wanakuwa na pool party siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Wana chakula kizuri ambapo African food pamoja na international food, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, Brand Hotel wanakukaribisha sana, ni bei nafuu na mandhari nzuri kabisa, huduma ya standard kubwa kabisa.
Lakini pia kwa wale ambao wanapenda vinywaji vizuri kama cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, lakini pia soft drink pamoja na hard drink zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri ya mandhari nzuri ya hoteli hii bora kabisa kutokea pale mkoa wa Dodoma, lakini pia uweze kujionea vile ambavyo wateja huduma ambazo wanazipata ziko vipi, lakini pia uweze kujionea wahudumu na vyakula aina mbalimbali. Mimi nikutakie siku njema kutokea hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.